Akapata nafasi ya kutoa neno kidogo, ingalau hata wanasimba wamsikie, anasemaje, matarajio yake pengine yako namna gani, anasemaje kocha wa Simba Pablo Franco.
Kabisa kabisa kabisa.
Hello all, it's Pablo Franco. I'm really excited to go to Tanzania to join Simba Sporting Club, one of the biggest clubs ever in the African continent with the best fans. So I hope to see you soon and I wish you all together the best success. Good.
Nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne. Mnyama Simba na unguruma wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Bei inazidi kina. Angalia kile kilichotokea, Yanga wamezubaa, MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha akatoa sadaka, Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini. Chama Clatous, mzee wa Locomotive Fend, atafanya nini? Chama Clatous anajificha, anamwekea kapteni John Raphael Bocco. Chama tena katika nafasi, oh Chama, oh Chama anachechemea kama ameteguka mguu. Clatous Chota Chama anawapekecha pekeche, anawapekecha pekeche, wanakwambia kabumbu inapigwa hapa, unapigwa mpira mkubwa, mpira wa kifahari kabisa. Angalia nini kilichotokea, ilipigwa maridadi kwelikweli. Hii ni Barcelona au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil? Sex football, mpira mtamu, mpira wa kirembo kwelikweli.
Okay, umetoka kumsikiliza Pablo Franco
Pablo Franco bana ana furaha sana kujiunga na Simba ya Tanzania ambayo ni klabu kubwa miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, lakini yenye mashabiki bora kabisa, bora kabisa.
barani Afrika. Eh,
Ujue ukimsikia anaongea, kwa wale watu ambao wanamjua Fabrizio Romano, yani ni kama wamefanana.
eh, eh, eh. Ni copy and paste sauti zao.
Yanaongea kama Fabrizio Romano kabisa, yani
Mm.
Mm.
rafudhi nini Kiingereza kama Fabrizio Romano.
Unajua kuna kitu nimekitazama hapa jana, tulikitazama jioni, lakini kwa haraka haraka tu ukitazama Simba msimu 2016-17 alikuwa na Gomez eh? Walikuwa na Omogi, lakini 17-18 akaja Pierre Legentil ambaye huyu ni Mfaransa eh?
Eh.
Baada ya hapo akaja Uchebe. Uchebe huyu ni Patrick Aussems, Belgium.
Kutoka Belgium.
Baada ya Uchebe akaja Sven ambaye pia huyu ni Belgium.
Eh, eh,
Baada ya hapo akaja Gomez kutoka France.
Gomez Mfaransa.
Sasa safari hii ni kutoka viunga vya Hispania.
Eh,
Umeona kitu eh?
Mhispaniola wa kwanza anakuja kuinoa Simba kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa.
Yeah, ziko sahihi. Naam, Jojobu, umeona mtiririko eh? Katika kipindi cha miaka 5 ilikuwa ni Mkamerun, wa Faransa, wa Belgium.
Nauona
Safari hii tunakwenda Hispania.
Wafaransa na Wabelgiji walifululiza sana.
Ya, ya, ya,
Safari hii tunapata testi tofauti,
ndio, ndio.
Lakini Uchebe pia amefanya kazi Hispania.
ladha ladha tofauti.
Ya, alifanya kazi Hispania, nadhani ilikuwa Marbella FC.
Mm.
Ya, amefanya kazi Hispania. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Simba walikuwa wanacheza chini ya Patrick Aussems, then Simba wanakwenda kukileta kitu zaidi wakiwa na Pablo. Ya, Pablo Martin.
Basi tunamkaribisha sana Tanzania.